Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kuifuatilia Tuzo Online. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Na karibu sana tutazame uchambuzi wa George Ambangile ambao ameweza kuutazama hii leo kwenye mchezo wa robo fainali ya pili African Football League. Ambangile anasema ni football. Tangu filimbi ya kwanza ulikuwa unajua nini makocha wote wawili wanataka katika mechi. Al Ahly alitaka kufunga goli ili awe na mtaji mwingine mkononi, wakati Simba hawakutaka kuifungua mechi kwa kuruhusu magoli zaidi, ndiyo maana walikuwa nyuma muda mrefu. Jambo la kwanza, nafikiri kocha wa Al Ahly atakuwa anawauliza wachezaji wake hii mechi imeishaje 1-1 kwa nyakati nzuri za kutengeneza au kufunga magoli walizopata, msingi wa Al Ahly ulikuwa nini? Jambo la pili, Atia kwenye kiungo ndio alikuwa mchezaji mwenye ufunguo wa Al Ahly kivipi? Anakuwa kwenye position ambazo anahakikisha ana intercept mipira na pia kushinda mipira mingi ya pili. Dhumuni ni kudumisha mashambulizi. Lakini pia jinsi El Shahat na Maalul pamoja na Afsha walivyokuwa wana combine sana upande wao wa kushoto na kulia kwa Simba, ilikuwa kazi ngumu kwa Kapombe, hasa ukizingatia winga wake alikuwa anachelewa kurudi nyuma. Simba kipindi cha kwanza ni kama vile kuna nyakati wachezaji walikuwa wanaofanya mpira kama moto na wengine wanajificha pale ambapo mabeki wao wana mpira. Matokeo yake ilikuwa rahisi kwa Al Ahly kufanya counter pressing haraka kurudisha mpira kwenye himaya yao. Viungo washambuliaji wa Simba mipira ikifika kwao inapotea kirahisi badala ya kukaa nayo, lakini pia mabeki wana mali mguuni lakini hawana options za kutosha za kuweza kupasia. Lakini pia viungo wa ulinzi wanaogopa kusogea juu kwa hofu ya turnovers na kumwacha Afsha nyuma yao. Ni mpaka pale Simba walipokuwa wanatafuta goli la pili baada ya Al Ahly kuweza kusawazisha. Wingbacks wakaanza kusogea juu huku nyuma wanabaki mabeki watatu, maana yake waliwalazimisha Al Ahly kukabia chini zaidi na kusubiria counter attacks. Note, jambo la kwanza kwenye football kushambulia pamoja na kuzuia pamoja. Winga wa kulia wa Simba aliswitch off katika wakati muhimu sana, huwezi kumpa space kama ile Maalul. Jambo la pili, Atia kiungo kisheti anafanya mambo kuwa rahisi. Jambo la tatu, recovering za Che Malone na blocks zake zilikuwa hatari sana. Jambo la nne, kuna nyakati Simba walitembea sana na bahati zao, aina ya nafasi na action za kusababisha magoli ambazo Al Ahly walikuwa wanapata. Jambo la tano, Kahraba movement yake pia ilikuwa hatari sana. Full time Al Ahly 1 Simba 1, aggregate 3-3. Na wewe unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini jambo gani ambalo umeliona na Ambangile hajalizungumzia, tuambie kwenye comment section. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.